Usalama wa wanafunzi shuleni na kusisitiza kuwa hakutakuwa na likizo ya mapema licha ya visa vya hivi karibuni vya uchomaji moto katika baadhi ya shule za sekondari. Waziri wa elimu ama katibu mkuu wa elimu Julius Bitok amesema masomo yanaendelea kawaida katika asilimia 99 ya shule humu nchini na kwamba hamna sababu ya kubadilisha kalenda ya masomo. Wakati huo huo, Bitok ameagiza shule zote kujiandikisha katika mfumo wa usimamizi wa elimu KEMIS, akionya kuwa shule ambazo hazijazingatia hili hazitapokea fedha za serikali.
You are all aware that for the last 2-3 weeks, there has been a spate of unrest in our schools, created largely by indiscipline. And I want to say, as government, we are doing everything possible to contain the situation. And as I was already aware, we have directed a national audit for the next 10 days of all our boarding schools to ensure that they meet the safety standards. In addition to that, we have deployed 1,000 quality assurance officers around our schools to support in containing these unrests in our schools. In addition to that, we are telling the parents and the teachers they need to strengthen guidance and counseling. They need to strengthen the student leadership structures so that they have a conversation with students. Instead of forcing the students to do things, they can engage them.
Na maafisa.